Yale maneno ninayokuambia wewe kwamba tarehe fulani sio kwamba ni mimi.
Kwa taarifa yako, kaka yangu analeta mwanamke mwingine.
Dokta anaweza kanidanganya mimi?
Ukweli ndo huo. Mimi sina mimba kakaangu. Mimi ningekuwa na mimba si ningekwambia. Mimi sina mimba kaka, naomba unielewe.
Dawa ulizopewa wewe sio za huo ugonjwa unaumwa wewe. Dawa hizi ni kwa ajili ya kukutuliza tu hali yako ulionayo na maumivu ulionayo ya mwili kwa sababu ya hilo tatizo lako la ujauzito. Sikuweza kukutupa wewe, ni mdogo wangu. Kwa kuwa hutaki kuwa muwazi, unaniruhusu mimi kuchukua maamuzi, si ndio? Unataka mimi nikanunue kipimo duka la madawa nikuletee ili nithibitishe? Niambie ukweli. Okay. Nimeongea na wewe kiurafiki sana. Na sitaki mama yangu ajue chochote. Najua atapata matatizo. Sasa kwa kuwa umekataa kuniambia ukweli, mimi masuala ya kulipia ada ya chuo naivua na naishia hapa. Utajua wewe.
Usifanye hivyo kaka.
Bwana Mashimba, kwanza samahani sana. Wewe unaweza ukaona kama nimekufanyia makusudi kuchelewesha kesi yako, lakini hiyo yote ni kwa sababu hujui ratiba za mahakama ziko vipi. Laiti ungekuwa unajua ratiba za mahakamani kule, sidhani kama ungekuwa unanitupia lawama kiasi hiki.
Hivi unafikiri ni mara ngapi kukutana mimi na wewe mpaka leo nimeamua kufuata ofisini kwako? Ni mara nyingi. Alafu unavyokuja kusema kwamba kuna kazi za watu ambao wanapewa kipaumbele, kwamba hii ya kwangu sio sikulipi. Si ndio?
Hayo yote najua. Tena najua kabisa wewe ni mteja wangu mzuri sana kwenye hili. Lakini mahakamani pale sipangi tarehe mimi. Hata mimi napangiwa kwamba bana, kesi yako tarehe fulani, kesi yako tarehe fulani mpaka tarehe fulani, kesi yako. Ndivyo ratiba za mahakama zilivyo. Sasa wewe unaona kama mimi ndo nafanya makusudi labda zile kesi iende mbele. Hapana, hata mimi napenda iishe haraka. Niko kazini. Nataka nibadilishe kazi, aje mtu mwingine nifanye kazi tena.
Hapo ndo naamini. Hata mke wangu alikuwa anapenda kunisihi kwamba hata wanasheria nao wako kama mafundi, fundi wa aina yoyote lazima uwe mpiga tarehe, mpiga tarehe. Sasa najionea hata kwako Bwana Mkalamba, nimetoka kazini kwangu nimepitia hapa kwa swala hilo tu moja, kutaka kujua maendeleo ya kesi yangu. Sasa nimechoka.
Wapi sasa mchana?
Kuna mahali nimetakia nifike saa 12, huwezi amini shoga, sasa hivi ni saa 3. Ndio nawahi hapo kama nitawakuta.
Ndio kawaida wa Tanzania lakini.
Wewe acha tu mambo mengi, si unajua wanawake.
Ni kweli.
Na wewe heka heka ya wapi?
Mama, naenda kutafuta kazi.
Kupata kwa kazi. Kazi gani?
Wewe acha tu shoga. Mimi ya kazi aina yoyote, hata mama ntilie mimi nitafanya kwa kweli.
Na kusoma kwake mama ntilie.
Nitafanyaje Rei?
Hey, yaani mimi kwa akili zangu najuaga watu wanaovaga miwani wanakaga maofisini, wanakaga madaktari kule, nasikia wanaitaga nini maprofesa. Mama ntilie. Ah, shoga umenishinda tabia.
Sasa nitafanyaje na kazi sina? Nimetafuta kazi mpaka nimechoka mimi jamani.
Shoga, kazi mimi mwenyewe na sijasoma, lakini kila siku nakutana na kazi kwenye mitandao huku.
Nimekosa.
Wewe ingia mtandaoni. Suna simu kubwa, weka bando. Shoga, nafasi za kazi zipo nyingi tena.
Hicho ulichoniambia lazima nikifanyie kazi. Kwa sababu nimechoka. Nimechoka kusemwa jamani, nimechoka kusemwa. Kwanza naambiwa unakula bure, unalala bure, huna mume, huna wewe unakaaga tu hata kazi hautaki.
Ni kweli lakini lazima wakusome. Sasa wakusomesha ili weje? Tafuta kazi shogangu. Kazi nyingi. Mimi mwenyewe nitamani kukuambia, lakini sasa nikasema mwenzangu, si unajua ni watoto wa kazi.
Haina shida basi, ngoja mimi nitembee tembee, huenda nitapata hata kidogo. Angalau labda nitabahatisha. Na wewe huko nakoenda, hebu niulizie ulizie.
Mimi nitakuulizia ulizia bana, huko kwenye makampuni kampuni, hata kwenye makampuni ya mikopo huko mbona wanatafutaga maafisa.
Haya bwana.
Unaelewa, nimechoka. Nimechoka kupigwa tarehe za kila siku. Mimi pia na biashara yangu ambayo inategemea hii kesi iishe niendelee na mambo mengine.
Sio kwamba mimi ndo nakupanga wewe tarehe. Yale maneno ninayokuambia wewe kwamba tarehe fulani, sio kwamba ni mimi. Yale natoka nayo mahakamani. Na dokumenti zipo, kila kitu kipo hapa. Kesi yako naisimamia vizuri kabisa. Na watu wako tayari nishawaweka hapa. Sasa unavyotaka wewe iende haraka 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 haraka, mahakama haiko hivyo ndugu yangu.
Tambua kwamba nimeshakupa hela yangu. Na hela yangu haiendi hivi hivi. Afu ni mwanasheria ambaye nilikuwa nakuamini sana. Na sio kukuamini tu, nilitegemea hii kesi utaiendesha na itaisha mapema.
Sawa, wewe usijali. Usijali.
Acha tu nimalize kwa kusema kwamba iwapo nitarudi tena hapa ofisini kwako, kazi yangu ikiwa bado haijakamilika, tutaonana wabaya sana. Mimi mwenyewe pia na shughuli. Mimi mwenyewe pia nategemea nifanye mambo yangu, sio kwa ajili kukuhangaikia wewe. Hii kesi nataka ishe, bwana Mkalamba. Nafikiri tumeelewana. Iwapo nitarudi hapa tena, uaminifu wangu kwako utakuwa umevunjika. Nafikiri unanielewa. Kazi njema.
We Mwajei! Mwajei!
Abe.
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 Abe. Ulikuwa wapi?
Kuna kazi nilikuwa nafanya chumbani kwangu, nilikuwa nakunja kunja nguo na sebleni hapo nilikuwa nimeona hapajakaa vizuri, nilikuwa narekebisha.
Hivi wewe? Hivi muda wa kula ni saa ngapi?
Muda ni saa 7.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Chakula kinatakiwa kiliwe saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7. Umepika? Hivyo mwanamke una tatizo gani? Una shida gani? Mpaka sasa hivi hujapika saa 10 hii. Unakwamba unataka si tufe na njaa au?
Sawa, muda umeenda, ila basi nilikuwa naomba unipe hata nusu saa tu niwaandalie chakula kitakuwa tayari.
Sasa sikia nikwambie.
Ah, mamdogo.
Niambie baba. Kwema?
Kwema.
Za siku?
Nzuri kabisa.
Mzima?
Kwema.
Ah, umeadimika.
Kazi imenibana sana mamdogo wangu.
Ukiniambia hivyo nakuelewa.
Haya mamdogo mimi.
Ile samani baba. Samani kwa usumbufu. Kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze. Mke wako anakujaga nyumbani analalamika sana. Kwa yale mapenzi uliokuwa nao mwanzo sasa hivi hamna kabisa. Changamoto ni nini mpaka inakuwa hivyo?
Ni kweli mamdogo unachokisema. Mimi na mwenzangu kweli hatuna mawasiliano yoyote. Yaani maelewano ni sifuri. Na sijui mwenzangu ana shida gani.
Maana anakujaga pale nyumbani, anamuelezeaga sana dada mambo mengi. Hasa kwa sababu mimi ni mdogo pale, siwezi kuongea chochote. Ila nikasema ipo siku tu nitakutana na wewe nitakueleza na nitajua shida ni nini.
Kweli kuna tatizo. Mimi nashindwa kumuelewa kabisa mwenzangu. Tumekaa pale nyumbani kama yani sijui nikwambie ni kama watu gani. Hakuna maelewano yoyote. Yaani nikwambie tu kweli, kuna siku fulani hivi ambao sikumbuki ni tarehe ngapi ilikuwa, ila nilivyotoka kazini nimefika nyumbani namsalimia mwenzangu haitiki. Sababu mimi nimeambiwa na marafiki zangu wewe una wanawake. Si nikamwambia mimi na wanawake wapi? Natoka kazini hivi unavyoniona. Wanawake watoke wapi? Nikamwambia mke wangu mimi hivi unavyoniona nimetoka kazini na isitoshe nimechoka, nahitaji kupumzika. Lakini hakutaka kunielewa kabisa, alipanda juu kapanda kweli kweli. Natoka siku hiyo mpaka unavyoongea hapa sasa hivi hatuna maelewano kabisa na mke wangu.
Ah, baba pole. Kweli huo ni mzigo mzito unao. Ila baba, mimi cha kukushauri ni bora utafute siku moja tuje tuweke kikao kidogo pale nyumbani, akiwepo dada, kaka na wewe na mke wako. Yule mtoto wa dadangu namjua ni mbishi sana. Fanya juu chini uje nayo nyumbani ili tujue shida ni nini, kwa sababu hiyo ndoa yenu mwanzo ilivyokuwa nzuri na sasa hivi inakuwa hivyo, so picha nzuri.
Ni kweli kabisa mama mdogo. Yaani swala la kuniambia nimlete pale nyumbani hilo lilikuwepo, ni kama umesisitiza sasa. Jumamosi ijayo nafikiri nina nafasi kubwa tu.
Ndio.
Nitambeba hata kwa nguvu, nitakuja naye pale nyumbani.
Sawa sawa.
Ili niwaeleze mama pamoja na mjomba mkiwepo wote, ili mjue shida ni nini, mtusaidie hapo.
Fanya hivyo baba. Yaani ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Ili kutengeneza ndoa.
Hamna shida
Maana ndoa yenu mwanzo ilikuwa inanihamasisha na mimi kuolewa, lakini kwa hii heka heka, mmesababisha na mimi nikate tamaa ya kuolewa.
Hamna shida mama mdogo.
Aya baba, mimi nikuache, kuna mahali nilikuwa na wahi hapo. Tutaonana Jumamosi.
Ah, sawa.
Usiache kuja. Kuna kuku wako.
Nitakuja Nitamleta.
Haya.
Lazima nije.
Haya baba.
Ah, poa. Ah, asante.
Nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Usifikiri kwamba unavyokaa kaa hapa tunakuchukulia yani hivyo hivyo tu basi hivyo tu, ukaona tunakupenda sana, si ndio? Sikia, kaka yangu hakupendi. Kaka yangu mimi hakupendi. Kwa taarifa yako, kaka yangu analeta mwanamke mwingine tena bonge la pisi, na sio kigagula kama wewe.
Sawa, ni habari nzuri hizo umenipa, ila tu mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachokijua mume wangu ananipenda na ananijali. Hata kama wakija wanawake 20 humu ndani, watakuja na tutakaa nao pia, wataondoka, wataniacha. Mimi siwezi kuondoka humu ndani kamwe.
Hata kama akileta wanawake 20, 30, wataondoka, watakuacha. Wewe unajikuta nani?
Mzuri sana, si ndio? Sikia, ni hivi, hatukupendi. Kaka yangu hakupendi. Kiujumla familia nzima sisi hatukupendi, tunakuchukia.
Mke wangu, umefuata nini hapo?
Na mimi nikuulize, unafanya nini hapa?
Sitaki kubishana na wewe. Sawa? Juzi nilikuambia nina mkutano na wazungu na ndo nimetoka juu kule Roshen namba 4 kwenye ukumbi wa mkutano. Wewe umefuata nini hapa?
Afadhali hata roho yangu imetulia. Kawivu baba.
Hujanijibu swali. Wewe umefuata nini hapa SG?
Mume wangu, kuna rafiki yangu amechukua ukumbi hapo juu. Wana sherehe, ndio maana niko hapa.
Ndio hao wanaimba imba huko juu?
Ndio.
Sasa mbona hukuniambia kama unakuja kwenye sherehe?
Wiki iliyopita si nilikwambia, lakini si ndio hii sherehe?
Kumbe ndio mlikuwa mnaongelea SG Resort?
Ndio.
Unajua mawazo nayo yamekuwa mengi. Sasa unawaambia nini wale ambao wanatafuta hoteli za kufikia na kumbi nzuri?
Mume wangu, mimi ninawaambia tu. Mimi na mume wangu tulibugi kufunga ndoa uchochoroni. Jamani, huku SG Resort mambo ni moto. Yaani hautamani uondoke. Hutamani ili mume wangu, au turudie kufunga hii ndoa.
Unamaanisha tufunge ndoa upya tena? Hapana, ile ilishapita. Sasa cha kufanya, kwa sababu umetamani mazingira ya SG Resort, tuandae tu sherehe alafu tutaifanyia hapa.
Umeongea mume wangu.
Tamaa mbele, mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi. Na wazazi, atacha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Ah, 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 ah. Sema ah, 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 ah. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani najongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea. Ah, ah. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somuumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, nguo za kuwazima,